Ama kweli wakazi hawa wa Mwea wamejitokeza kweli kweli. Na kama njia ya kuboresha viwango vya elimu kwenye shule za sekondari kaunti ya Mombasa, gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir amewekeza zaidi kwenye miradi mbalimbali sekta hiyo. Akizungumza wakati wa utoaji wa fomu za basari kwenye mpango wa No Child Left Behind, gavana huyo amezindua mpango wa ufadhili wa masomo ambapo wanafunzi kadhaa kutoka shule mbalimbali watapokea ufadhili wa masomo yao yote ya sekondari. Mbunge wa Likoni Bi Mishi Mboko na mwakilishi wa kike wa Mombasa Zamzam Mohamed walihudhuria hafla hiyo.
Wemayo we la ribo.
Waliomaliza standard 8 mwaka jana, kila shule katika Mombasa hii ya umma tumechukua vijana wanne kutoka kila shule, na shule ambao ni mix wamechukuliwa watoto wa kiume wawili, wa kike wawili. Tena tukasema ya kwa tunataka wale ambao hali zao ni dhaifu, lakini vijana wenye bidii. Tukachukua kila shule watoto wanne. Serikali yao ya county inawasimamia full scholarship vijana wote wanne kwa muda wa miaka 4.
Na wakasema one of the reason it is absenteeism. So hii absenteeism, changamoto moja ilikuwa ni school fees. Today you have 2 bursaries and maybe you'll have 3 bursaries. Ya Abdulswamad Sharif Nassir gavana imekuja direct at your doorstep. Haina kusema oh, mama yangu hakuweza, mimi sijui sikuweza kuiaccess, sijui nini. Gavana ameileta mpaka kwenye shule yako. Do you have a reason?
Nani amewapa basari? Si mmeona ametoa? Mkifika nyumbani elezeeni mama zenu, baba zenu kuwa gavana amekuja shuleni na sisi sote ametulipia school fees hapa shuleni.
Haya mtazamaji, kutoka Mombasa turejee hapa studioni ambapo tunapumua kidogo, lakini tunarejea taarifa za mbiu ya KTN tungali na mengi.